Pale hivyo Twitter naangalia ujumbe wako, naona kijana anakwenda kwa jina They Can't Stop the Dream. Sijajua jina lake la pili, lakini anajiita hivyo. Anasema tuned in to makala ya TBT with Ojwang Mariam. Anasema vipi Mariam, my favorite morning show imefika. Namwambia shukrani na karibu tena zaidi. Ananiambia natuma salamu kwake Profesa Wajackoyah. Sijui kuna kitu alikuwa anataka kuongezea hapo hivyo, pengine akaogopa. Profesa Wajackoyah pia anawania urais katika siasa hizi za hapa nchini ambazo tunazizungumzia siku ya leo. Nani mwingine napata kusoma ujumbe wake? Nitaendelea kuzisoma hizo jumbe zingine zote. Kumbuka tuko magazetini kufikia sasa na niko naye Ngugi_Ndegwa pale upande wa Twitter.
Yes.
Wanakupata hivyo.
Wananipata hivyo na pale Instagram wanaipata Ngugi Ndegwa. Facebook pia naitwa Ngugi Ndegwa.
Kila mahali.
Kila mahali Ngugi Ndegwa.
Kabisa. Unatoka upande upi?
Natoka upande wa Kiambu.
Oh, Kiambu.
Na pia mimi ni kiongozi wa vijana katika chama cha NARC-Kenya.
NARC-Kenya.
Lazima niseme kwamba nawawakilisha.
Ukweli.
Ndio.
Vijana hatujalala.
Hatujalala.
Na mbona hatuonekani? Wacha hayo ndio mambo ambayo tutakuwa tukizungumzia siku ya leo. Zaidi tutakuwa tukichambua magazeti, mimi na yeye hapo hivyo. Kama uko upande wa Twitter basi unampata @Ngugi_Ndegwa. Mimi unanipata @OjwangMariam, yangu haina underscore. KUTV_Kenya inakuwa shwari tena kabisa. Nikiangalia niko na gazeti hapa la The Star, anasema IEBC wants manual results given priority. Mwandishi wa gazeti la Daily Nation ananiambia head to head in the numbers game between Raila and Ruto, whoever secures the majority of about 6 million voters in battleground counties will carry the day. Mwandishi yupi mwingine namwangalia? Mwandishi wa gazeti la The Standard anaambia Azimio fresh fight to force DP to resign. Mazito haya yote tisa. Nampa nafasi Ngugi Ndegwa ya kuweza kusalimia hawa watazamaji wetu, kuwajulia hali na kuambia zaidi unafanya nini pale hivyo katika NARC-Kenya.
Naam. Naam.
Alafu inakuwa shwari kabisa. Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Twende kazi basi.
Jina langu ni Ngugi Ndegwa, ama sana sana napenda kuisema Ngugi Ndegwa kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo hiyo jina inatoka. Na niko hapa kwa niaba ya vijana wa NARC-Kenya, na lazima niseme kwamba nawakilisha vilivyo.
Ukweli.
Na niseme kwamba ulikuwa umeuliza swali kwamba vijana tuko wapi?
Hii, mmenyamaza sana.
Ukweli ni ati kizazi chetu naona tumejitoa na tumekubali kujitoa kabisa.
Ukweli.
Na ni jambo ambalo linafurahisha. Yes.
Lakini mama taifa, mama kutoka upande wa Kirinyaga anafanya kazi mzuri.
Nafurahi umemuita mama wa taifa kwa sababu ni ukweli. Ni mama wa taifa na wakati huu taifa linamwangalia kujua mwelekeo wake ni wapi.
Ukweli amenyamaza sana.
Ndio. Hajanyamaza.
Ameficha kadi.
Lazima kwanza ukiwa mama wa taifa unafikiria, unafanya ile unaita kustrategize, unafikiria mambo kwa kinaganaga na unayapanga vilivyo.
Ndio kweli.
Yes.
Atakuwa tukizungumzia tupate kujua hadi mwelekeo wa chama chenyu ni upi katika siasa za sasa. Ni vyema basi tuangalie gazeti la Daily Nation la kwanza. Tuliguzie tupate kulijua. Pale hivyo nikiangalia wananiambia ukurasa wa 8 nitapata habari kuhusiana na Keroche Rose back to life after 957 million tax arrears deal with the Revenue Authority. Nikiangalia ukurasa mwingine hapo hivyo naona even after show of tight security KCSE exam ni kama maji ambayo yako katika kikapu.
Ndio, yamwagika tu.
Ina leak tu pole pole. Pole pole. Na watu wanaendelea kushikwa na kutiwa mbaroni kuhusiana na swala hilo nzima. Lakini yote tisa kuna hapa hivi how they stack up. Gazeti la Daily Nation based on Daily Nation analysis of voting patterns in the last elections, changing loyalties in the last 5 years and popularity surveys. Wameweka mambo hapa mezani.
Naam. Na hata kabla tuende kwa haya mambo ya kisiasa, naona ni vyema kwanza tuangalie haya mambo ya hii kampuni ambayo inaitwa Keroche. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana.
Na kweli.
Kwa sababu ukiangalia mambo mengi ambayo yanafanyika katika hili taifa ni mambo ambayo si ya kufurahisha sana.
Na kweli.
Kwa sababu ukiangalia kampuni kama Keroche ni kampuni ambazo ni za kiasilia, zimeanzishwa na watu wetu.
Na ni kiwanda.
Na ni kiwanda ambacho ni kikubwa, kinaajiri watu wengi.
Kikubwa.
Na kufika hapo ambapo wamefika ni kwamba ni jambo ambalo nasikitisha kwamba serikali inaonekana ni kama inapiga vita viwanda ambavyo ni vya kiasilia na sio jambo la kufurahisha.
Ukweli. Unahisi kuwa ni siasa?
Ni siasa na ni vita ya kibiashara kwa sababu ukiangalia viwanda vingine, kuna viwanda na asasi zingine za kiserikali ambazo zimesamehewa madeni yao.
Kama gani?
We have kuna hii asasi hii ya Kenya, Kenya Airways ambayo imekuwa inaonekana serikali inaegemea upande wake na kwamba inaangalia mambo yake kwa kina, inasaidia hii kampuni kusimama.
Mumias haijasamehewa. Kenya Power iko na deni. Aha, Kenya Airways.
Lakini ukiangalia mbali na hiyo asasi, unaangalia hizi za kiasilia ambazo ni za watu binafsi na ambazo zinaajiri watu wengi, inaonekana kwamba kuna ni hujuma,
Za Kwa hivyo kampuni za kibinafsi zinapata kuonewa.
kuonewa. Ni uonevu, ingawa kuna makosa upande wao.
Ehe.
Lakini kama serikali inafaa waangalie na wajue kwamba hizi ni kampuni ya mama asasi ambazo zinaajiri watu wengi na zinaweza kukuzwa kwa njia ingine bila kupigwa sana. Unajua ni kama mtoto tu unaona anakosea, lakini unamsaidia kidogo anasimama.
Ukweli. Umcharazi kuua.
Na ni vyema ndio.
Unamwonyesha tu makosa alafu anasonga mbele.
Na ni vyema kuangalia pia na kujua kwamba kufahamu kwamba hii kampuni imeomba ombi ambalo linaweza sikika.
Wanasema si ati hatutaki kulipa.
Ndio.
Tupe muda.
Wanasema si ati hatuna uwezo wa kulipa kwa sababu profit ambayo tumekuwa tukipata inaweza. Lakini kwa sasa tunaomba kwamba tupelekwe pole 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 pole, which ni jambo la kusikika.
Bi Tabitha nilimwacha akisimama seneta upande wa Nakuru.
Wa Nakuru, ndio.
Na mtu ambaye anapiga pombe sana John Mututho. Bado anasimama pale.
Anasimama.
Kwa hivyo kiti cha useneta kule kinakuwa ni cha ulevi.
Hatuwezi sema sana hivyo. Lakini tunaweza sema kwamba pia siasa zimeingizwa kwa sababu inaonekana wale ambao hawaegemei sana upande wa serikali kuna vile ambavyo hawapendelewi hivi.
Haya, nikiangalia ukurasa wa 9 kuna sekta nyingine bado ambayo inaongelelewa sana hapo hivyo na mwandishi wa gazeti la Daily Nation anasema State crafts tough new rules to control scrap metal trade.
Yes.
Vile vyuma vyuma. Na kuna wakati sekta hii ilikuwa imeongeza wizi sana nchini kwa sababu ulikuwa unapata wezi wamebadilika.
Ndio.
Wamechoka kusimama barabarani wakiningoja waninyonge, wanaingia kwangu wanaiba sufuria.
Ndio.
Wanaenda wanauza.
Ama pia wanaharibu Reli, Ndio.
Reli. Wanaiba chuma.
Ama wanaiba hizi waya za stima.
Wanauza.
Ndio.
Kwa hivyo kuna kuwa bado serikali inajaribu kudhibiti sekta hii ya hadi hawa ni watu wa jua kali.
Ndio. Kweli kweli.
Kwa sababu hata kama wengi wanaiba usiku ni watu wa jua kali.
Private sector.
Ni private sector pia.
Wao ni private sector pia.
Pia upande huo naona pia ni sekta ambayo serikali inapata kukaza kamba ili kuhakikisha ya kwamba wanadhibiti tu wizi, mambo kama hayo na mengi zaidi.
Ndio.
Mtazamaji anaweza kujisomea yote hayo. Nikiangalia ukurasa wa 8, kama sijaenda sana, wa 8, gazeti lenyewe bado la Daily Nation, Senate directs Kananu to disclose NMS deal and fines Mutyambai.
Ukurasa wa 9. Yes.
Hapa hivi kuna deal ambayo ni ya NMS na county ya Nairobi ambayo iliweza kuwekwa wakati ambako gavana alikuwa ni Mike Mbuvi Sonko.
Ndio.
Na Mike Mbuvi Sonko hawezi kusimama mwaka huu.
Hawezi.
IEBC walisema kama uko na kesi na uliweza kung'olewa mamlakani, huwezi kusimama.
Ila akiweza kujitetea kwa koti, pengine siku zijazo ama miaka ijayo ataweza. Lakini kwa sasa naona mambo yake ni kama yamepiga mwamba kidogo tu.
Ako pale Mramani.
Ako mambo yake yamesimama kidogo.
Sege Mnenge. Na aliyekuwa gavana Kiambu naona kama bado ako na mateke kiasi amebakisha.
Hata yeye ana mateke kiasi, lakini it's a matter of time. Koti ikimkubalisha ni sawa.
Mtoto wake ulisikia vile alitajirika.
Lakini lazima kwanza tugusie tuseme kwamba hili jambo pia la kuingia kwa serikali ya NMS ama Huu unaonekana ni kama ni mfumo mpya ambao pengine kwa kikatiba haujawekwa kikamilifu.
Ukweli.
Na huwezi sema ni mfumo ambao kwa kikatiba umekubalika.
Na kama ni mfumo ambao kikatiba haujakamilika, basi ina maana kuwa mwisho wake ama safari yake itafikia ukingoni wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataondoka. Kiambu si mbali na Nairobi. Unahisi kazi ya Jenerali Badi inaonekana? Na iwapo inaonekana, je, ungetaka asimame gavana upande wa Nairobi?
Jambo la kwanza ni vyema we separate issues and say kwamba ni vyema Nairobi inaonekana imekuwa wakati huo wa NMS, wa jenerali.
Wa Jenerali Badi.
Lakini pia ni muhimu na ni vyema tuangalie kwamba haya mambo ambayo tunayafanya, do they have exit plans? Na wananchi wanajua, kwa sababu ni jambo ambalo si la kikatiba.
Ukweli.
Tunajua mwelekeo wake na mwisho wake, ukingo wake utafikia wapi? Hatujui.
Unamaanisha pesa zitapotea?
Hatujui ukingo wa serikali ya NMS. Hatujui exit yake itatoka namna gani ama inafaa kuingia namna gani, kwa sababu ni jambo ambalo hatulijui. Lakini pia ni vyema kujua hatujui pia jinsi pesa za Nairobi zinatumika.
Kwa sasa.
Kwa sasa hatujui, na ni jambo la kushtua kwa sababu hakuna mtu ambaye, hata wewe huwezi niambia, hakuna mtu ambaye anaweza sema ni kiwango hiki cha pesa kimetumika katika ujenzi wa pavements, wa mabarabara, wa the new bus park.
Na zinaonekana, kwa hivyo Ukweli. Kutengeneza. Ukweli. Ukweli.
Hakuna mtu anayejua, na hilo ni jambo la kusikitisha kwa sababu hakuwezi kuwa na accountability. Yes.
Pale upande wa Azimio, kiongozi wa chama cha ODM anasema kwamba iwapo atashika hatamu za uongozi, basi ataendeleza kazi ya Rais Uhuru Kenyatta. Hii ina maana kuwa iwapo Raila Odinga atakuwa rais wa Kenya wa tano, NMS itaendelea.
Inaweza kuwa.
Inaweza kuwa.
Ameweka wazi kwamba ananuia kufuata nyayo za kiongozi wa taifa wakati huu. Kwa hivyo ni kumaanisha mambo mengi ambayo tunaona pengine tunaweza kuwa tunayaona baadaye.
Haya basi, wewe ni kiongozi wa vijana nchi nzima, chama cha NARC-Kenya, na umekuwa ukifuatilia siasa kwa karibu tena zaidi mkiwa pale kando ya mama.
Yes.
Je, unahisi kazi yake Raila Odinga kutoka mwaka 2018 imekuwa gani katika serikali?
Kwanza kabisa ni vema niseme kwamba siwezi kuwa na ufahamu sana wa
Ukweli. Ndio maana umesikia tukiongelea kuhisi kulingana na vile ambavyo umekuwa ukiangalia.
Lakini inaonekana kwamba juzi wakati ni juzi ama ni jana, wakati ambapo alikuwa anaongea katika ukumbi wa
Jana United Kingdom.
Chatham House, alisema kwamba amekuwa advisor wa Rais Uhuru Kenyatta.
Na nilisikia pia akisema iwapo atachukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa advisor.
Kwamba watabadilishana kazi, Uhuru na yeye akuwe advisor. Kwa hivyo wacha tuseme pengine ni ukweli kuna watu mbalimbali ambao wanasema kwamba mambo ambayo yamefanyika kutoka mwaka wa 2018 na hadi wakati huu yana mambo, ni mambo mengi ambayo kiongozi Raila Odinga anaweza husishwa nayo.
Siasa ni nzito. Ukweli. Ukweli.
Na hayo ni mambo ambayo hatuwezi pinga kwa sababu hata kama hayuko serikalini constitutionally, ni jambo ambalo lipo na hatuwezi likataa.
Ukweli.
Yes.
Naona pale ukurasa wa ngapi huu? Ukurasa wa 12 na 13 ni siasa ziko hapo hivyo. Nasema Decision 2022. Gazeti bado ni lipi? Gazeti bado ni la Daily Nation.
Za Daily,
Naona Ruto Party wave holds back Jubilee Red Army in Mount Kenya region. Zaidi ya hayo, ukurasa wa 13 naona Jubilee vows to kick out lawmakers who have defected to UDA. Zimebaki siku 145.
Kweli.
Kuna haja ya kuwatoa?
Sioni haja kweli kwa sababu hata siku ambazo zimebaki ni siku chache sana. Na hata wakawatoa katika yale maybe vikao vya bunge, watoe katika kamati za bunge, ama pengine wawatoe, waamue kwamba chaguzi zirudiwe, ambayo sioni kama ni jambo ambalo hakuna muda.
Ukweli. Hakuna huo muda. Kwa hivyo wakitoka ni waende wapumzike hizo siku 100.
Labda watolewe katika kamati.
Haya, iwapo atatolewa, mwandishi wa gazeti la The Standard ukurasa wa kwanza kabisa anasema Azimio fresh fight to force DP to resign.
Yes.
Hili ni jambo ambalo limepitwa na wakati ama ni jambo ambalo linawezekana kufikia sasa?
Uwezekano wake hatujui. Ila ni vema tujue kwamba ni jambo ambalo linaweza leta vurugu. Na wakati huu there is need for sensitivity.
Ukweli.
Katika mambo ambayo yanafanyika na maneno ambayo yanasemwa.
Ukweli.
Kama ulivyosema ni siku 100 ambazo zimebaki. Kwa hivyo sioni haja hata kama kukakuwa na mvutano wao wa kujaribu kumtoa, kumgatua.
Ukweli. Ukweli.
Itachukua muda. Unajua huyu sio waziri.
Ni naibu rais.
Na ni kiti ambacho kinalindwa na katiba.
Ehe.
Yes.
Anasema kwamba katiba haimchagui rais pekee. Ilimchagua pia yeye Ni wote wawili.
pamoja na naibu wake.
Kwa hivyo kama atajiuzulu,
Labda ajiuzuru, lakini kumngatua sio jambo rahisi.
Ukweli.
Ndio.
Kuna wakati ambapo siasa za Kenya wakati wa Rais Moi zilikuwa zimejaa hawakuwa naibu wakati ule, walikuwa kaimu. Nikitaka kukung'oa, Ngugi wewe umenikasirisha sana, unaenda nyumbani.
Nenda.
Kuna wakati Musalia Mudavadi kiongozi wa ANC aliingia pale mamlakani akashika hatamu miezi 3 pekee
Na akang'atuliwa.
na akang'atuliwa. Na ni jambo zito.
Ndio.
Haya basi, tuongelelee kuhusu vijana wengine, ingawa hawa ni wadogo kiasi. Na hawa vijana wanasaidiwa na walimu vijana bado.
Naam.
Juu wazee wanaiba mitihani.
Wazee pia wanaiba.
Haya, wanasema
Kumbuka kwamba kulikuwa na habari kwamba kuna mzee ambaye kijana yake alimsaidia kwenda kufanya mtihani.
Fanya mtihani. Kweli kabisa.
Kwa hivyo pia wazee pia Ndio.
Wazee wanaiba, lakini wazee wanaibiwa na watoto.
Wanaibiwa.
Kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba pengine ule baba ni mbunge.
Ama pengine yule aliambia kijana yake arudishe mkono kwa sababu alimsomesha.
Mimi nilikusamehe. Samehe kidogo.
Pia yeye amsaidie.
Juu huwezi nilipa. Nini tunaweza kufanya kwa sababu kutoka huyu Profesa Magoha achukue hatamu kama waziri hapa katika maneno ya masomo ama elimu, na wakishirikiana na waziri wa usalama Fred Matiang'i, kutoka waanze kushirikiana, kumekuwa na visa ambavyo vimepungua vya udanganyifu, wizi wa mitihani, lakini kwa sasa zinaonekana.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Panya amekuwa mwerevu ama hawa wamelegeza kamba?
Ni vyema kwanza tuanze na kusema kwamba wamefanya kazi nzuri sana wote wawili, waziri hapo awali Dr. Matiang'i na waziri wa sasa Dr.
Ukweli. Profesa.
Profesa. Ni jambo ambalo ni nzuri na la kushabikiwa, lakini pia ni vyema tukumbuke kwamba the society evolves na kwamba werevu na ujanja wa wale ambao wanafanya haya mambo ambayo hayafai unaenda ukizidi na kuongezeka.
Ukweli. Ukweli.
Ndio.
Kwa hivyo panya anaendelea kuerevuka.
Anaerevuka. Kwa hivyo lazima pia wao wajue mbinu mpya za kufanya kazi. Ndio.
Haya basi, nikiangalia katika taarifa za ughaibuni, ili tukimbie kimbie tuangalie gazeti lingine na tuguzie siasa za nchini. US steps up aid to Ukraine as pressure builds to halt Russia, ukurasa wa 20 30 33
Wa The Daily Nation.
The Daily Nation.
Yes.
Habari za world. Naona US steps up aid to Ukraine as pressure builds to halt Russia. Bado kule upande wa Urusi na Ukraine wanaendelea kuongea, wako katika maongezi na jambo hili ama hii conflict ni conflict ambayo imefanya hadi sisi kwa kiwango fulani tunahisi ule uchungu, tumekuwa nyasi, na hayo yote yanafanyika kukiwa na zile sanctions zinawekwa dhidi ya Urusi.
Tunaihisi. Ndio kweli. Ndio.
Je, ni wakati tumalizane na hizo sanctions, tuwaachilie kwanza waongee kidogo ili tuache kuumia sana, ama maoni yako ni yepi?
Maoni yangu binafsi ni kwamba kunafaa kuwa na maongezi kati ya hizi nchi mbili na ama viongozi wa hizi nchi mbili, kwa sababu vita inaonekana haitaleta suluhisho ambalo linafaa.
Ukweli. Ukweli.
Na pia ni muhimu tujue kwamba kuna siasa ambazo zimeingizwa za kidunia, what we call geopolitics, ambazo zinachochea hii vita.
Ukweli.
Na bila hizi nchi mbili kukaa ama Ukraine kuongelesha wenzao wa Russia, Hii ni vita ambayo haitakuwa na kikomo.
Ukweli.
Kwa sababu interest na azimio la wale ambao maybe nchi kama US na wengine ambao wako kwa NATO haziishi.
Ukweli. Ukweli. Inasemekana kwamba Rais Putin alikuwa akijiambia ya kwamba hii vita haimalizi wiki. Mimi na Ukraine nitakuwa nimemalizana nayo.
Ndio.
Kuendelea kwa vita kufikia sasa kunaonyeshana kwamba Russia imeshindwa. Hata ingawa bado wao ndo wako juu, inaonekana wameshindwa kwa sababu wao walikuwa wanajua Ukraine taifa ndogo kwetu. Sisi ni watu ambao tunajivunia super power. Tunataka kuonekana kama super power. Tunataka kung'oa Marekani pale. Tunataka watu kama Uchina watuogope. Lakini wiki imepita bado mambo kama haya yakiendelea.
Hiyo kwangu mimi binafsi naona inaonyesha kwamba nchi ya Ukraine iko tayari kulinda nchi yake na watu wake.
Ukweli.
Na kuna ile inaonyeshana kwamba there is the readiness to fight for what is theirs.
Ukweli.
Lakini ni vizuri pia kuelewa kwamba nchi kama Russia ina utajiri mwingi na ina marafiki wengi, kwa sababu kuna hii upande wa communists na kuna huu upande mwingine, na kuwawekea zile ambazo kwa Kiingereza tunaziita sanctions.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Kwa sasa sioni kama inaweza kuwa na umuhimu sana.
Ukweli.
Kwa hivyo nchi zote mbili zinaonyesha uwezo mkubwa.
Russia wanaonyesha juu.
Upande mmoja Russia inaonyesha uwezo maybe wa kivita, wa kifedha, na upande mwingine inaonyesha uwezo na nia na kuwa tayari kujipigania wao wenyewe.
Ukweli. Wanasema hatuna nguvu,
Ni ule moyo ambao
lakini tuna moyo, tuna ile spirit ya kwamba tunaweza
Tunaweza kujipigania.
ukweli kabisa.
Ndio.
Naangalia ukurasa wa 51 gazeti lenyewe la Daily Nation, ndio tumalizane nalo kabisa. Naangalia spoti, naona kijana kutoka upande wa Ufaransa Pogba, namuona mbuzi mwingine hapa hivi ambaye anakwenda kwa jina Ronaldo. Inasemekana kwamba mchezo ni mzuri, lakini wamelemewa. Wamelemewa kabisa. Sisi kama Manchester United kwanza tuling'olewa.
Kwa kidogo kwanza niseme kwamba sina ujuzi sana wa spoti.
Wa spoti. Mchezo ambao unajua ni mchezo wa siasa.
Wacha tuseme mchezo wa siasa ndio nauelewa zaidi, lakini inaonekana wenzako wamelemewa sana.
Haya basi. Nafunga gazeti lenyewe. Hizo ni habari ambazo tutaenda kuongea na Maina kule nje tukilia. Kwa sababu Manchester United huenda ikanipa ugonjwa wa moyo na mambo kama yale. Iko katika gazeti la The Standard kufikia sasa.
The Standard, Naam.
Case that put Chitembwe in a spot to be heard anew, ukurasa wa 3. Huyu ni Jaji Said Chitembwe ambaye wakati mmoja aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko aliweza kuachilia hadi video ya mtu akisema kwamba nilimuona, tulikuwa na yeye, tulimhonga.
Naam. Naam.
Na kesi kama hizo sasa zinamwandama na mambo kama yale. Yote haya yananikumbusha kwamba inasemekana kwamba kuna ufisadi mwingi katika idara ya mahakama.
Mwingi sana. Ndio.
Na pale hivyo katika Chatham House,
Ndio.
Raila Odinga alikuwa anasema kwamba iwapo atashika hatamu za uongozi, kitu cha kwanza itakuwa ni kuosha idara ya polisi na ile ya mahakama.
Ndio. Ndio. Hii kesi ni ya maana zaidi sana kuliko ambavyo tunaweza ifikiria pengine, kwa sababu hii kesi si ya mtu binafsi. Ni kesi ambayo inafumbua mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika katika hizi idara asasi mbali, na sio katika the justice system, bali hata katika asasi mbalimbali, the various institutions of the government.
Nyuma ya pazia.
Na katika hii kesi tunaona kwamba ufisadi umekithiri sana.
Ukweli.
Na ni jambo la kusitikisha, lakini pia ni jambo ambalo linatia moyo kwa sababu limeleta mambo mengi ambayo tunaweza zungumzia na tuone mahali ambapo tunafaa kurekebisha katika uenezaji wa kazi za umma.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Ndio.
Na inakuwa ni habari ambayo inafaa iangaziwe sana.
Ndio.
Ama ni jambo ambalo linafaa liangaziwe sana ili utepetevu katika idara kama hii upate kupungua.
Ndio. Ndio.
Wajua idara ya mahakama ni idara ambayo hukimbililiwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Serikali, Sisi wote huwa tunakimbia pale.
Ehe. Na ukumbuke kwamba haya ni baadhi ya mambo ambayo anayekuwa ambaye tutaona akichukua akiwania na akishinda kiti cha urais na serikali ambayo itakuja, mambo ambayo inafaa kuangazia zaidi, mambo ya ufisadi na mambo ya ufujaji wa mali ya umma.
Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo ndio maana unaona kwamba upande zote mbili, ukiangalia upande ule wa Azimio wameongelea mambo haya kupitia Mheshimiwa Raila, na upande huu mwingine wa Kenya Kwanza wameangazia haya mambo kupitia kiongozi wao Daktari Ruto, ambaye uliona katika ile hafla ambayo walikuwa nayo juzi, ni juzi ama ni jana pale Kasarani.
Kasarani. Juzi.
Juzi pale Kasarani waliangazia haya mambo. Ni mambo ambayo yanafaa kuangaziwa kwa kina.
Wakilia hivi na wao ndio viongozi, sisi tunafaa tufanye nini?
Tunafaa tuelewe kwamba katika sana sana mwaka huu wa kisiasa kuna watu wengi ambao pengine wanaweza taka kuonekana wanajali, lakini sivyo.
Ukweli.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na uongozi ama viongozi ambao wanafanya yale mambo ambayo wanayasema. Na where there is honesty, probably we shall be able to thrive.
Ukweli.
Yes.
Naangalia ukurasa wa 4, gazeti la The Standard. Kenya's debt situation not worse since handshake as Ruto claims.
Ndio.
Ya kwamba mikopo ambayo tuko nayo hatujakopa sana. Ni kidogo tu. Unahisi ndio ukweli uliopo?
Si ukweli. Kwa sababu tumekopa sana.
Tumekopa sana.
Si kidogo. Tumekopa sana, na jambo ambalo linahuzunisha ni kwamba hata tukikopa, unajua unaweza kopa na ufanye kazi na ujisaidie, lakini kuna mikopo ambayo unakopa na haufanyishi kazi kwa sababu kuna mambo ya ufisadi ndani. Pesa hazitumiki vile ambavyo zilikuwa zimepangiwa.
Ukweli.
Kwingine hata unapata hakukuwa na mipango ya zile pesa, lakini zile pesa bado zile inflation of budgets.
Ukweli. Ukweli.
Yes.
Hapo hivyo ndo inanikumbusha jambo ambalo tunaongelea siku ya leo. Na leo ni siku ambayo tunaongelea kuhusu siasa za uwazi na wizi.
Ndio. Ndio.
Tunaweka kila kitu wazi, tupate kujua pale ndani ni nini kinafanyika.
Ndio.
Hawa ambao ni wezi ni nini wanafanya. Ndakuwa nikikuuliza swali ambalo bado ndo swali letu la siku ya leo, kwa sababu ningependa kujua wewe kama kijana na kiongozi wa kijana unahisi jambo kama lile ambalo nitakuuliza linafanyika pale hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni siku ambayo tunawauliza Wakenya pale nje, je, unahisi kuna utamaduni wa wizi wa kura? Wewe ukiwa pale nyumbani unaweza kusema nasi kupitia nambari yetu ya simu 0739 110544, na kama uko pale Facebook unatupata @kutvkenya. Tuko pale mbashara, tuko live. Kwa hivyo mtu ambaye hata kufikia sasa hivi hajatupata ama saizi ndio anafungulia runinga yake, akiingia pale Facebook arudi nyuma kidogo, kila kitu ambacho tunaongelelea.
Ndio. Ndio, ndio. Ataweza kufuatilia maongezi. Ndio. Ndio.
Nirejee kwako. Tumekuwa tukiongea kuhusu siasa sana, na inasemekana kwamba mwaka 2013 2007 kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga inasemekana kwamba alishinda uchaguzi na akaibiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikasemekana mwaka 2013 jambo kama lile lilifanyika. Mwaka 2017 lilifanyika tena.
Ndio.
Zile ni tetesi za wadadisi wa siasa na wanasiasa wenyewe.
Ndio, ndio.
Na hivi majuzi mbunge wa Murang'a Bi Sabina Chege, kuna zile tetesi ambazo aliweza kuzisema, matamshi ambayo yalimfikisha katika IEBC na kwamba kutenda hadi mahakamani wapate kuangalia alikuwa anamaanisha nini.
Ndio.
Alikuwa anaongelea kuhusu wizi ama harakati ya wizi, ambaye anasimama gavana upande wa Kiambu Moses Kuria alisema jambo kama lile.
Ndio. Ndio. Lile lile.
Unahisi kuna utamaduni wa wizi wa kura hapa nchini?
Ni jambo ambalo hatuwezi lipinga. Ni mambo ambayo yapo na pengine yatakuwa nasi kama hatutaweza kuyasuluhisha. Kidogo kwanza nikumbushe kwamba mwaka wa 2017 pia kiongozi wangu wa chama chetu cha NARC-Kenya, Mheshimiwa Martha Karua aliyaleta wazi kwamba hata yeye uchaguzi wake ama chaguzi za pale Kirinyaga zilikuwa na tetesi, na ni jambo ambalo limethibitishwa na koti.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Na likaenda hadi koti ya Afrika Mashariki.
Lakini kutoka mahakama ya juu wamekuwa wakisema ya kwamba mama hakuibiwa kura.
Nayo koti ya Afrika Mashariki ikasema kwamba koti za Kenya hazikuweza kuonyesha, they did not behave in a manner that will have brought justice.
Ukweli. Ukweli.
Yani hiyo ni kusema kwamba tabia za koti za Kenya zinaonyesha kwamba kuna utamaduni wa kunyimwa haki. Ni jambo ambalo hatuwezi pinga.
Kwa hivyo sio utamaduni wa wizi wa kura pekee, kuna utamaduni wa kunyimwa haki ambapo unaongelea kuhusu unaweza ibiwa kura ndio, na ukienda mahakamani, mahakama iangalie mambo na ifunge jicho moja, ithibitishe hukuibiwa.
Wa kunyimwa haki, ndio, kwa sababu Ndio, ifunge jicho moja, kwa sababu kuna mambo ya kuwa pengine sahihi kisiasa, unataka kuwa upande ambao serikali ipo. Ni mambo mengi ambayo yanaweza husishwa na jambo hilo, lakini wizi wa kura upo na ni jambo ambalo hatuwezi pinga, hasa katika wakati huu ambao viongozi wanajitokeza na kusema kwamba wengine walihusika na wengine kusema kwamba wao wenyewe walihusika kuiba.
Ukweli. Ukweli.
Na ni jambo ambalo si nzuri, kwa sababu katika wakati huu tunafaa kupima maneno na kujua kwamba mambo ambayo tunayasema yanaweza haribu amani ya nchi.
Ukweli.
Ndio.
Naona pale hivyo naangalia vibonzo vya wanahabari wengine wanaongelea pale hivyo swala nzima la wizi, na katika kibonzo chenyewe hapo juu namuona mwanadada ambaye anasema we rigged.
Ndio. Ndio.
Alafu hapa hivi mwingine hivi vibonzo hawa ni watu ambao tunajua, lakini vile ambavyo wamechorwa ndio ukisema ni yeye basi katika mahakama utatuambia ni yeye kiaji.
Ndio.
Mwingine anasema we helped rig.
Ndio.
Alafu tetesi kama hizi bado zinaibuka.
Na kuna mwingine ambaye alisema waliiba, lakini wakati ambapo waliulizwa akasema kwamba waliimba wakasema ndani ndani
Waliiba. Ukweli. Na akafika ndani State House.
Ndio.
Hizi tetesi za wizi wa kura zinapatikana katika mirengo yote.
Ndio.
Mrengo wa Kenya Kwanza unasema kuna njama ya serikali kutuibia kura sisi.
Hakuna yule msafi.
Mrengo wa Azimio unasema kuna njama ya naibu rais na kikosi chake kutuibia kura.
Ndio. Ndio. Kutuibia. Ndio. Ndio.
Nani mwizi, nani anaibiwa?
Sasa kwa wakati huu hatuwezi jua, kwa sababu kila mtu atataka kuonekana kwamba yeye ni msafi na kuonekana kwamba ni mnyonge, pengine anaweza kwa pengine madhumuni ya siku ambazo zijazo, kwa sababu kuna wale ambao wangependa kuonyesha kwamba walifanyiwa mambo ambayo hayakufaa baadaye.
Hatuwezi jua.
Kwa hivyo lazima the narrative lazima ijengwe kutoka mwanzo.
Ukweli. Ukweli. Siasa hizi za nchi zinakaa kama mitaa ya mabanda.
Ndio.
Unaanika shati, unaingia unasema acha nitoke nje niibe ya mwenzangu, unaiba.
Ndio. Ndio.
Ukirejea unapata uliiba yako.
Ndio. Ama unarusha mkono katika mfuko huu unaiba pesa zako, ama unaweka katika mfuko huu unaiba na huu mkono mwingine.
Na huu mwingine.
Ndio.
Mwimbaji siku moja akasema ni system ya majambazi.
Ndio. Ndio.
Haya basi. Haya yote sijamsikia mama ametulia sana. Mmeingia OKA ndio, lakini wanaoka upande mwingine.
Ndio.
Kama ni keki au mkate, kuna wale wanaendea keki upande wa Kenya Kwanza na wakaenda kabisa.
Ndio. Ndio.
Musalia Mudavadi, ule kiongozi wa Ford, Moses Wetangula, alafu upande ule mwingine Gidi mwenyewe, seneta wa Baringo ambaye anasema ya kwamba hataweza kupigania kiti cha urais na vile vile hatapigania kiti chake cha seneta wa Baringo.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye na KANU wako Azimio.
Ndio.
Hata ingawa kiongozi wa Wiper anasema hajui kile ambacho waliweka sahihi, ako pale Azimio.
Aliweka sahihi kweli. Ndio.
Nyinyi mko wapi? Hata ingawa na bado mko OKA.
Sisi tuko upande ambao ni tunasema ni upande wa wananchi. Na kiongozi wetu amekuwa katika maongezi mbalimbali ambayo kufikia wakati huu hatuwezi sema kwamba yamezaa mazao haya. Lakini tunaweza kusema kwamba watu watulie. Tungoje mwelekeo ambao utakuja bila shaka.
Ukweli.
Na ndio bila shaka
Wake. Tumebakisha siku mia 45.
Bado kuna muda, kuna muda.
Kuna muda.
Na kumbuka kwamba bado kuna siku hata kabla ya kufika deadline ya nomination. Na kumbuke kwamba tumekuwa tukisema kama chama na hata viongozi wa chama wamekuwa wakisema kwamba chama cha NARC-Kenya ni chama ambacho ni mtetezi wa wanyonge na ni mtetezi wa wananchi.
Ukweli.
Kwa hivyo lazima kwanza apewe muda kwanza aangalie upande ule ambao pengine kulingana na chama una mwelekeo thabiti na mambo ambayo na sera ambazo wanauza ni sera ambazo zinalingana na chama chetu. Sio kuunga tu upande wowote. Lazima tudhibitishe kwa sababu kumekuwa na consistency katika sera zetu na mambo ambayo tunayasema.
Ukweli.
Lazima yule ambaye ataungwa mkono ama ambaye atatuunga mkono, kwa sababu hatusemi kwamba hata sisi hatuwezi ungwa mkono, hajapingwa.
Anaweza simama rais?
Kumbuka katika kongamano la wajumbe, the NDC ambayo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa Februari, kiongozi wetu alipewa ruhusa na kongamano ama na wale wajumbe kwenda na kuongea, kufanya maongezi na marafiki zake, na pia chama kikathibitisha kwamba na kwa ruhusa ya kongamano kwamba kuna ruhusa ya chama kusimamisha viongozi katika hizi viti vyote.
Ukweli. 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 Kwa niaba yenu.
Kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba hata ikiwemo kiti cha urais.
Ikiwemo kiti cha urais. Ukweli. Haya basi. Hakuwa katika kongamano la Azimio, hakuwa katika kongamano la UDA, lakini tunangoja aongee.
Ndio.
Iwapo ni kuweza kumpiga jeki mtu mwingine ama mrengo ama chama, basi iwezi kuwa UDA ama Azimio.
Ndio. Haijasemekana kwamba haiwezi kuwa ni nani.
Au inaweza kuwa.
Lakini kile kitu ambacho tunakisema kwa sababu ya sera ambazo chama imekuwa nayo na the principles ambayo chama imeonyesha, ni lazima tuchunge kabisa na tupate the final product.
Ukweli. Ukweli.
Lazima iwe ni ile inaonyesha sera na uso wa Wakenya.
Ukweli. Kuna watu kama vile Profesa Wajackoyah, kuna watu kama vile Reuben Kigame.
Ndio.
Na Reuben Kigame nimemwona katika Twitter zake Martha Karua.
Ndio. Yes.
Ina maana kwamba anaweza mpiga jeki
Nani?
Reuben Kigame.
Reuben Kigame. Kwa sasa hatujui, lakini iwapo kutakuwa na maongezi ambayo yatazaa mazao, basi hakuna pingamizi.
Na wewe unaweza mpiga jeki ama unafuata chama? Chama kikisema twende hivi, twende hivi.
Kwa sasa mimi nasimama na kiongozi wangu kwa sababu hajasema kwamba kama hatasimama.
Akisema hivi twende hivi.
Lakini iwapo hatasimama, kama chama kutakuwa na mwelekeo, na basi the party members will toe the line. Na vijana wote wana Kenya nikiwaongoza watafuata ule mwelekeo ambao, lakini tukizingatia kwamba NARC-Kenya ni chama ambacho kinazingatia demokrasia na mambo na hisia zote za wanachama na wananchi zinazingatiwa.
Umesema wewe ni kama mbunge. Ukweli. Kiongozi wa chama anasema.
Kwa hivyo tutafuata mwelekeo, lakini lazima kuwe na maongezi ili sote tuende pamoja.
Ukweli. Unasema wewe ni kama mbunge wa Suna Mashariki, Junet Mohamed, ambaye anasemaga baba akikohoa
Ndio. Iwapo kuna ila kuna tofauti kwa sababu nasema chama cha NARC-Kenya kinazingatia demokrasia.
tunaitika. Ukweli.
Lazima kutakuwa na maongezi, sio kusema tu kwa sababu mwenyekiti ama kiongozi wa chama amesema tuende mwelekeo huu, bali atakuwa na ni jambo ambalo amekuwa akisema yeye mwenyewe, atarudi kwetu sisi atuelezee, tuende pamoja.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, anakwenda kwa jina Ngugi Ndegwa, mtu ambaye ni kiongozi na wa vijana pale katika NARC-Kenya, na anajaribu kutueleza zaidi msimamo wake na chama kufikia sasa katika siasa za sasa.
Ndio. Ndio.
Naam, Ngugi, hapa hivi katika makala ya TBT hapa Sebuleni huwa tunawapa wageni wetu nafasi ama tunawapa zawadi.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa nasema asante, shukrani uliweza kufika na imekuwa uchambuzi mtamu, nimeufurahia.
Asante sana, nashukuru sana. Ndio.
Huwa tuna kipengee ambacho kinaitwa tuhamasishe tufurahie.
Ndio.
Pale ndani katika kipengee chenyewe huwa tunakuambia wewe utupe methali moja, maana yake na matumizi.
Ndio.
Alafu na sisi tunahamasika kisha tunafurahia. Iwapo uko tayari basi nitahitaji hiyo methali yako kwa sababu pia muda unatupeleka mbio.
Ndio. Methali ambayo mimi ningewapa ambayo pengine inaambatana na wakati ambao tupo ni ile methali ambayo wahenga walisema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Ukweli kabisa.
Wanasiasa wameenda Tezi na wameenda Omo.
Sasa ndo wako Ngamani.
Sasa marejeo ni hapa Ngamani ambapo wananchi wapo.
Na Omo amebeba labda ya kutuosha na kutudanganya.
Wanaposema Tezi na Omo ni, unajua ni vile vipande vya boti ama vya mashua. Haya inaitwa mashua ama inaitwa boti?
Inaweza kuwa zote zote mbili.
Merikabu ama kitu kama hicho.
Merikabu ni kubwa.
Whatever it might be, lakini kuna kile kipande cha kwanza Tezi na kuna kile kingine Omo.
Ukweli. Cha Omo.
Kwa hivyo unapoenda Tezi na unapoenda Omo, marejeo ni hapa katikati tu.
Ngamani.
Ndio.
Hapo ndo tuko.
Ndio.
Inakuwa shwari tena kabisa.
And something must give way. Niseme kwa kimombo, something must give way. Na wakati huu people must give way. Wale ambao tumekuwa tukiwaona katika asasi mbalimbali na hata kwa serikali ambao wameendeleza ufisadi katika serikali kwa miaka na miaka na historia ya ufisadi na kutokuwa na haki.
Ukweli.
Something must give way. Na huu ndio mwaka, na sio wa kizazi chetu tu, bali wa vizazi vyote ambavyo vipo saa hii.
Ukweli. Ukweli.
Ni wakati wa mabadiliko.
Ukweli.
Ni wakati wa mageuzi.
Ukweli.
Ndio.
Haya vijana, basi tuguduke ama tugutuke.
Ndio.
Wakati ndo huu, wakati wa mageuzi. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa magazetini naye Ngugi Ndegwa. Una neno la mwisho la kusema kwa heri?
Neno la mwisho ni kusema kwamba nawakaribisha vijana wote na mtu yeyote ambaye anaweza kuwa ana nia ya kujiunga na chama ajiunge na chama chetu cha NARC-Kenya.
Ukweli. Ukweli.
Chama cha NARC-Kenya tunasema kwamba we are social democrats. Na social democrat, by saying we are social democrats tunamaanisha kwamba tunahubiri uhuru wa kufanya biashara na uhubiri uhuru wa kisiasa na kujihusisha na mrengo wote ambao unaweza kuwa.
Ukweli.
Kwa hivyo uko huru kujiunga na chama chetu, kujihusisha na sisi, tuendeleze nchi.
Kabisa.
Na nikisema hayo niseme hata kama tutasema kwamba naweza penda sana kusema tuhubiri mambo ya chama chetu cha NARC-Kenya, ni vyema tukumbushane kwamba katika mwaka huu ni jambo la maana sana na zaidi kwamba uamuzi ufanywe na mwananchi binafsi.
Ukweli. Ukweli.
Tujifikirie sisi wenyewe, hata kama kuna mwelekeo ambao utatolewa wa hivi viti vyote kutoka pale chini pale MCA kwenda ubunge, ni jambo la maana kwamba uwatahini wote.
Ukweli.
Watahini we mtu binafsi na ujue mtu ambaye atakufanyia kazi ili tusilie baadaye.
Wapige msasa.
Wapige msasa kikamilifu.
Ukweli.
Ndio tusilie baadaye. Tujiangalie kama Wakenya na chama cha NARC-Kenya tunazidi kuendelea.
Kulia nako tumelia sana.
Na tunasema chama cha NARC-Kenya, niongeze kwamba tunaendeleza, kuna msemo ambao tunasema uongozi bora. Na huo ndio mwenge ambao unatuongoza na tunasema tunataka uongozi bora.
Ukweli.
Asante sana.
Haya basi, uongozi bora pale NARC-Kenya ni uongozi bora ambao pia sisi tunataka.
Ndio.
Ujumbe wangu kwako ni kwamba ukifika pale nje, unapoongea na hawa vijana, wakumbushe kwamba jambo la kwanza amani, la pili na la tatu amani.
Ndio. Ndio.
Mimi ni Mkenya leo, mimi ni Mkenya kesho, na mimi ni Mkenya kesho kutwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Isifike mahali Ngugi aanze kuona Ojwang siku ya uchaguzi ndo nakumbuka huyu ni wa kabila tofauti, huyu ni wa rangi tofauti, rangi nyeusi kama ya Maina.
Ndio. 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 Tuweke amani. Ndio. Ndio. Ndio.
Twende pale mapumzikoni, alafu tukirejea tutakuwa tukiongezea kuhusu miti. Mtazamaji, uhifadhi wa miti ama misitu ni jambo ambalo tunafaa kuliongelelea kila kuchao. Kisa na maana ni kwa sababu hii misitu ni ardhi ambayo ni kidogo sana tumebaki nayo hapa nchini, na iwapo hatutailinda basi tutakuwa katika jangwa, tutakuwa hatuna tofauti ya Kenya na mataifa ambayo yako Afrika Kaskazini, mahali kama Libya ambako hakuna miti, mahali kama upande wa Misri. Lakini ni jukumu lako wewe kupanda moja ama miwili ikiwezekana. Tutakuwa tukiingia pale hivyo katika sebule ambayo tutakuwa tukiongea kuhusu uhifadhi wa mazingira na miti au misitu. Tutakuwa nikiungana nao viongozi kutoka pale Youth Green Society YGS, alafu tupate kujua mengi zaidi. Naingia mapumzikoni ama madukani kidogo tu ninywe maji, alafu nikirejea nitakuwa maenge zaidi. Siende mbali.